Yenye ilitumwa ku take out Burhan. Nilikaa huko 5 years, nika study the man. All I ask is you let me right my wrongs and give me an opportunity to bring Burhan down for good. Senior Sergeant Farah, aka Stingray. Corporal Ibrahim, aka Mongoose. Corporal Katana, aka Panther. PC Kibet, aka 1, 2, 3.
University.
1, 2, 3. We do this for honor.
Yeah.
Our loved ones, our family, and our country. 1, 2, 3.
Kama imefika ile ifa kudeliver bidhaa kama kawa kuna maswali.
Kupata rudisha pesa za Masai kama skiza tune yako, bonyeza *811*962#.
Sie iko mtu nasirisha mimi sana. Nasikia? Sema okay? Kama semi achukui pesa benki. Nafika benki napatia pesa, alafu mtu mwingine nakuja nasema nataka loan, napatiwa ile pesa. Sasa mimi nashinda, kwani mimi naleta pesa yangu wewe napatia mtu mwingine? Sie? Na nasirika naambia rudisha pesa yangu.
Kupata rudisha pesa za Masai, bonyeza *811*962#.
Hiyo ni mchezo, rudisha pesa yangu.
*811*962#.
Familia nyingi zimeathirika na hata mara nyingine kupoteza wapendwa wao kutokana na aina za majiko zinazotumia kuni nyingi na kutoa moshi nyingi. Lakini sasa kuna suluhisho kupitia kwa Super Jiko, majiko ya kisasa yanayotumia kuni kidogo na kutoa moshi kidogo. Hivyo hutunza familia yako kutokana na magonjwa yanayoletwa na moshi. Kwa kutumia kuni kidogo pia tuna save mazingira yetu. Siri ni kuwa majiko haya ya kisasa yametengenezwa kwa lea nono ya udongo ili kuzuia kupoteza joto, uhifadhi joto jingi na hivyo hupika kwa haraka. Kuna aina nyingi ya majiko haya ya kisasa. Waweza kujengewa jikoni mwako au waweza kununua. Usibahatishe.
Super Jiko, upishi smart na salama. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na washirika wenza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa tarehe 14 mwezi ni wa tatu mwaka 2023, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji, tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo, lakini cha mno hii leo ni kuwa tunayo makala spesheli ambayo tutakuwa tunazindua mida ya saa 4 usiku hii leo.
Mtazamaji, ni kipindi ambacho kitakuwa kinapiga msasa utekelezaji wa ahadi za serikali, haswa ikizingatiwa kwamba wakati wa siasa wanasiasa huchapa kampeni na kutoa ahadi nyingi. Kwa hivyo kipindi hiki kitakuwa kinapiga darubini na kuangalia kati ya zile ahadi ambazo zilitolewa na Kenya Kwanza imefikia wapi katika utekelezaji wake.
Bila shaka mtazamaji, kama unavyoona hapo kwenye runinga yako, ni kipindi ambacho utakuwa unaletewa na watangazaji wetu shupavu kabisa O'Brien Kimani naye Mariambo kila siku ya Jumanne mida ya saa 4 usiku.
Mtazamaji, pia tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja kutoka Kigali nchini Rwanda, ambapo ni makala ambapo shirikisho la soka la CAF linatoa tuzo kwa marais wawili nchini barani Afrika kutokana na jitihada zao katika kuboresha soka kwenye mataifa yao.
Bila shaka Chumba, tunatarajia kuwaona marais wa Rwanda na vilevile Morocco wakituza, na tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja kabisa. Usikose, manake ukikosa utachekwa.
We intend to clear the court issues in the next 1 month and be able to start the process of negotiating the restructuring of financing, and hopefully we should be able to go on with the construction of these dams.
Ujenzi wa mabwawa ya Arror, Kimwarer na Itare kuanza upya baada ya serikali za Kenya na Italia kuafikiana kusitisha kesi kuhusu miradi hiyo.
He want to start demonstration against William Ruto, hoping that William Ruto will give him another nusu mkate so that he sings his normal praise and worship for William Ruto.
Andamana mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hakuna mtu atakuuliza. Ile tu usiguze mali ya Wakenya.
Wabunge wa Kenya Kwanza waitaka serikali kuhakikishia Wakenya kuwa biashara na usalama wao hautaathiriwa na maandamano ya muungano wa Azimio. Na serikali yatakiwa kukamilisha ujenzi wa nyumba za maafisa wa polisi huko Malele, kaunti ya Lamu, kuepushia wakazi dhiki ya mashambulizi ya kigaidi.
Mtazamaji, dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo inaanza sasa. Jukwaa letu la mawasiliano ni wazi kwenye Facebook, Twitter na vile vile YouTube at KBC Channel 1. Hujambo na karibu. Mimi ni Ben Chumba.
Bila shaka mtazamaji, nami ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Brian Muraro.
Na mtazamaji, katika taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali itarejelea upesi iwezekanavyo miradi ya ujenzi wa mabwawa ya maji ya Arror, Kimwarer na Itare ambayo ilisimamishwa na serikali ya awali.
Akiongea alipokutana na rais wa Italia Sergio Mattarella anayezuru humo nchini, Ruto alisema serikali za Kenya na Italia zimeafikiana kusitisha kesi zote zilizoko mahakamani kuhusiana na kashfa ya ujenzi wa mabwawa hayo.
Rais William Ruto na mwenzake wa Italia Sergio Mattarella walitia sahihi mkataba ambao utafanikisha kuhuishwa kwa miradi ya mabwawa ya Arror, Kimwarer na Itare miaka mitatu baada ya kusimamishwa kufuatia shutuma za ubadhirifu wa pesa.
I am happy to report to the nation that the government of Kenya and the government of Italy have agreed, and in fact, the process of sorting out the matters in court has already started in earnest.
Wakiongea katika ikulu ya rais jijini Nairobi, marais hao waliafikia kushirikiana kuondoa vizingiti vyote vinavyoathiri miradi hiyo ikiwemo kuondolewa kwa kesi zilizowasilishwa na kampuni tatu za Italia zilizotaka kulipwa fidia shilingi bilioni 11 kufuatia kusimamishwa kwa miradi hiyo.
We intend to clear the court issues in the next 1 month and be able to start the process of negotiating the restructuring of financing, and hopefully we should be able to go on with the construction of these dams in a matter of months. We have agreed that the restart of these projects is not only urgent, it is priority, it is necessary.
Rais wa Italia Sergio Mattarella aliahidi kwamba serikali hiyo itatoa mikopo na ruzuku za shilingi bilioni 13 kuiwezesha Kenya kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta za kilimo, afya, ubunifu wa kiuchumi na dijitali.
Hopefully, Nairobi can have some rain today. But of course, the drought that you have been witnessing in the region in recent years is something alarming. Kenya and Italy share the same awareness, and we wish to urge the international community to proceed swiftly in taking all the decisions needed to curb the atmosphere's pollution and so that we can deal with climate change in an effective way.
Mazungumzo baina ya viongozi hao yalijikita kwenye suala la kuimarisha biashara baina ya Kenya na Italia kupitia nafasi za biashara na uwekezaji na kustawisha sekta muhimu za humu nchini zikiwemo maji, kilimo na utalii.
We have signed an MOU through which our two countries shall cooperate in the fields of health towards the realization of universal health coverage and improved pharmaceutical production. We have also signed an MOU on bilateral consultations that will be established and set guidelines for the conduct of political consultations at the respective ministries of foreign affairs.
We very much appreciated the crucial role played by you, Mr. President, your government, the role that Kenya as a whole has played in Ethiopia so that we could solve the dramatic confrontation between the Ethiopian government and the Tigray region.
Wakati wa ziara yake ya siku 4 humu nchini, Rais Mattarella pia atahutubia kikao cha umma kuhusu mabadiliko ya tabia nchi katika chuo kikuu cha Nairobi.
Mtazamaji, kwenye ulingo wa siasa ni kwa baadhi ya viongozi wa eneo la Luo Nyanza wamegura muungano wa Azimio na kujiunga rasmi na chama tawala cha UDA.
Viongozi hao 10 wameahidi kuwa watiifu kwa chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto baada ya kukutana na rais jana katika ikulu ya Nairobi.
Haya yamejiri wakati kiongozi wa Azimio Raila Odinga akiendelea kuhamasisha wafuasi wake kuhusu maandalizi ya maandamano jijini Nairobi tarehe 20 mwezi huu.
Matukio ya leo yanaonekana kuwa pigo kubwa kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga na muungano wake wa Azimio la Umoja ambao ulizindua maandamano ya kitaifa wiki iliyopita kulalamikia kutokana na gharama ya juu ya maisha na ushindi anaodai kupokonywa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka 2022, miongoni mwa masuala mengine kadhaa. Haya yanajiri baada ya baadhi ya wabunge kutoka eneo la Nyanza waliogura muungano wa Azimio kuzuru makao makuu ya chama cha UDA na kutangaza kuhama rasmi kutoka muungano wa Azimio na kuunga mkono chama tawala cha UDA.
Consolidating our national unity is of great importance so that we can be able to move the nation forward.
Sasa nyinyi mmekuwa shareholders kwa serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Mtapewa shares kidogo, mwekeze, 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 alafu iendelee kuzaa. Na hiyo ndio tunataka katika nchi hii. Watu wote wakuje tushikane mkono.
Viongozi hao waliahidi kukabiliana na Raila Odinga katika vita vya ubabe huko Luo Nyanza.
We are here voluntarily and on behalf of the people of Luo Nyanza because we cannot afford to disenfranchise ourselves from the mainstream development of this country.
Kaimu katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amesema mazungumzo zaidi yanaendelea ili kushawishi vyama zaidi kuvunjwa ili kujiunga na chama cha UDA. Wabunge hao walioalikwa na Malala ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, aliyekuwa gavana wa Kisumu Jack Ranguma na aliyekuwa mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo. Mwingine ni aliyekuwa msemaji wa polisi Charles Owino, miongoni mwa wengine. Khalid Abdullahi, Darubini.
Na baadhi ya wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza sasa wanataka serikali kuhakikishia Wakenya kuwa biashara na usalama wao hautaathirika na maandamano ya muungano wa Azimio.
Wakihutubia wanahabari katika majengo ya bunge, wabunge hao wameshtumu maandamano hayo wakidai kuwa lengo lake ni kuzuia Wakenya kuangazia uchunguzi wa madai ya wizi wa pesa za umma wakati wa serikali iliyopita.
Huku zikisalia siku 6 kabla ya muungano wa Azimio One Kenya kuongoza maandamano makubwa jijini Nairobi ya kupinga serikali, wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wanahofia usalama wa biashara na Wakenya jijini Nairobi. Wabunge hao wametoa wito kwa waziri wa usalama kitaifa Profesa Kithure Kindiki kutoruhusu waandamanaji kuvuruga kiuchumi.
He want to start demonstration against William Ruto, hoping that William Ruto will give him another nusu mkate so that he sings his normal praise and worship for William Ruto.
Andamana mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hakuna mtu atakuuliza. Ile tu usiguze mali ya Wakenya.
Kiongozi wa Azimio awahakikishie Wakenya wengine wenye hawataki kujihusisha na maandamano ya kwamba shughuli zao za kawaida zitalindwa na wale ataita kwa maandamano.
Serikali wako tayari na watachunga amani, na ningependa kusema kama unatarajia tear gas, hakuna tear gas kwa sababu sisi ni wapenda amani.
Kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga anapanga kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha kwa kuandaa maandamano. Wabunge wa Kenya Kwanza wamesema gharama ya juu ya maisha inasababishwa na sera duni za kiuchumi zilizotekelezwa na serikali iliyopita ambayo Raila Odinga aliunga mkono.
Wewe Raila Amolo Odinga, wacha kudanganya wana Kenya. Waambie ulikuweko, maneno iliharibika. Kwa nini hukuiaddress wakati ulikuwa ndani ya serikali?
Matamshi yaliyoungwa mkono kwa hafla tofauti na Baraza Kuu la Waislamu hapa nchini SUPKEM na baadhi ya wanachama wa chama cha UDA huko Mombasa.
Kiongozi ashataguliwa, kiongozi amekwenda mpaka mahakamani, sasa ni apewe nafasi tukae naye.
Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakitoa wito kwa Rais William Ruto kuruhusu mdahalo na upinzani, huku akihimiza Azimio kutafakari upya kuhusu mpango wa kuandaa maandamano makubwa.
Kwamba nchi yetu ni kubwa kushinda binafsi au chama fulani.
Raila Odinga to postpone any plan, any arrangement of mass action beginning on 20th, because Muslims will be beginning the holy month of Ramadan so that they can actually have their Ramadan in peace.
Gichuki Wachira, Darubini.
Ni taarifa ambayo unaweza kuipata kwa kutembelea tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke. Dakika 12 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, tunachukua pumziko fupi.
Bila shaka mtazamaji, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Kuna hizi kampuni zenye zinajua mali niko, kitu nimekula breko, kitu ninasema sahii, kitu nitakula next week on Thursday, pesa niko nazo kwa account, siblings wangu, the list is endless. Na mnajuaje hii information? Kwani mnani stalk? Eh?
Lakini nikuulize, kabla ya kupress allow allow, ulijiuliza hii information itatumiwa kwa njia gani? Kabla ya kuallow, hakikisha umesoma terms and condition.
Ujumbe huu umeletwa kwako na ofisi ya Data Protection Commissioner.
Learn, learn. Learning is it's something that we do every day. Don't stop. Don't quit. You can still pursue other dreams, but don't let go of whatever it is that you really want to do, because that is what gives you fulfillment. And I'm speaking this for myself, because today I feel totally fulfilled as a woman. I have learned a lot. I have had challenges. I am still questioning. I am still learning, but I walk every day with a smile on my face because what I am doing is so fulfilling. So every woman out there, go do it.
I was part of the team yenye ilitumwa ku take out Burhan. Nilikaa huko 5 years, nika study the man. All I ask is you let me write my rooms and give me an opportunity to bring Burhan down for good.
Senior Sergeant Farah, aka Stingray. Corporal Ibrahim, aka Mongoose. Corporal Katana, aka Panther. PC Kibet, aka
University.
1, 2, 3. 1, 2, 3. We do this for honor.
Yeah.
Our loved ones, our family, and our country.
1, 2, 3.
Kama imefika ile kwa kudeliver bidhaa kama kawa kuna maswali.
Unazidi kupokea matangazo haya moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC hapa Nairobi. Tupo kwenye Facebook, Twitter na vile vile YouTube at KBC Channel 1.
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea ni kwa zaidi ya wanafunzi 3,000 wa somo la wanasheria wamewasilisha rufaa katika mahakama ya upeo dhidi ya chuo cha mafunzo ya wanasheria kwa madai ya kutowasajili chuoni humo licha ya kukamilisha masomo ya shahada ya wanasheria.
Wanafunzi hao wameahidi kuwasilisha malalamishi yao bungeni huku wakiungwa mkono na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kutafuta suluhisho kuhusu swala hilo.
Wanafunzi hao waliojawa na huzuni walitoa simulizi ya jinsi walivyojitahidi kutimiza ndoto zao kuwa mawakili, juhudi ambazo sasa wanasema zimeambulia patupu.
I graduated in 2021. Up to now, myself and other colleagues have not been admitted to Kenya School of Law. And in a country where right to education is enshrined in our constitution, it is very wrong for the Kenya School of Law to deny us this opportunity.
Only for me to graduate last year, December, with a second class upper division, and then applying to KSL, they denied me for my admission. So my question is, should I be punished because I never started my degree initially?
Kenya School of Law is only training students. In terms of examination and other regulations is done by the Council of Legal Education. So it is our prayer and it is our humble request that KSL should reconsider their decision.
Kwa mujibu wa sheria ya chuo cha mafunzo na wanasheria wa mwaka 2012 na mswada wa marekebisho ya sheria ya mwaka 2022, mtu anapaswa kuwa na alama ya B katika somo la Kiingereza na Kiswahili na alama ya wastani ya C chanya kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 au viwango vingine vya kuhitimu, na amefanya na kupita mtihani wa kabla ya kuidhinishwa kuwa wakili wa mahakama kuu ulioandaliwa na chuo hicho.
KSL is saying that even that degree that you studied at the university is nothing so long as you did not score a B in English or Kiswahili. So where do we take these students? Which means that we have a lot of over 3,000 students from 2015 up to date in this country who graduated successfully.
Wanafunzi hao wanataja vigezo hivyo kuwa ukiukaji wa sheria kuhusu elimu.
That they allow for progression. Progression means that if you scored a B, if you scored less than B in English or Kiswahili, then you can start doing diploma or a certificate and you be admitted at KSL. Or alternatively, if you have an extra degree and you study also law, you can still be admitted at KSL. So there's a contradiction between KSL Act 2012 and the Legal Education Act, Section 83C. But this is also cured by the same Legal Education Act, Section 84, which states clearly that in case there is a contradiction, in case there is a conflict between KSL Act and the Legal Education Act, then the Legal Education Act shall prevail.
Wanafunzi waliohitimu mwaka 2015 bado hawajasajiliwa kujiunga na chuo hicho. Wakiungwa mkono na mbunge Embakasi Mashariki Babu Owino, wanafunzi hao sasa wanasema watawasilisha malalamishi yao bungeni.
We will fight in Parliament to ensure they are admitted. We will still appeal the decision of the Court of Appeal at the apex of the courts, that is the Supreme Court.
Vilevile wanatumai kuwa suluhu linaweza kupatikana haraka kwa tatizo hilo.
Na Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu inaitaka serikali kuongeza makataa ya agizo la kuondoka kwa wakazi katika maeneo kadhaa yaliyoorodheshwa na serikali katika kaunti 5 kaskazini mwa nchi.
Na kwenye taarifa, mwenyekiti wa tume hiyo Roseline Odede alisema Wizara ya Usalama wa Taifa inapaswa kuchukua hatua za dharura kuepusha mzozo wa kibinadamu katika kaunti hizo.
Odede alisema muda uliotolewa kwa wakazi hao kuhama hautoshi kuhakikisha raia wote wameondoka.
Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Siku moja tu baada ya serikali kuongeza agizo la makataa ya kuondoka kwa watu katika maeneo husika, Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Kibinadamu sasa inasema muda huo hautoshi.
Tume hiyo inasema mzozo wa kibinadamu unanukia katika maeneo hayo, kwani raia hawawezi kuondoka kabla ya kukamilika kwa makataa hayo.
Even some children are not, we are not aware whether they are alive, wherever they are. People are searching for their children.
Hakuna, sisi mnaama sasa yote sasa. Ajui mahali unaenda.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, tume hiyo inasema maeneo yaliyotajwa na kutambulishwa kama yaliyosheheni uhalifu ni makazi ya raia na watu wengi wataathiriwa na agizo hilo.
Take that operation seriously. We are fed up with losing lives, innocent lives.
Hali kadhalika, tume hiyo inasema kuwahamisha watu hao ambao wengi ni wafugaji kutazidisha athari za ukame na baa la njaa ambazo tayari zinawakumba. Tume hiyo inataka mashirika ya usalama iwahakikishie raia hao usalama wao.
Hakuna kitu tunafanya saa hizi, ni kutoroka tu.
Kwa sababu jana hakuna mwenye alikuwa ameishi jana hapa. Naona hakuna mbuzi yeyote yenye iko hapa. Watu wametoka jana. Na hatujui mahali iko sahi. Hatujui hata kidogo.
Serikali pia imehimizwa kuweka maeneo na makazi ya usalama ambapo jamii hizo zinaweza kutafuta hifadhi kwa muda na ambapo zitapata huduma za kimsingi kama vile maji, chakula na usafi. Timothy Kipnusu, Darubini.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya usalama ni kuwa wakazi na waathiriwa wa mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi katika kaunti ya Lamu wanaendelea kushinikiza serikali kukamilisha ujenzi wa nyumba za maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Malele.
Wakazi hao wamesikitika kutokana na changamoto zinazowakabili kutekeleza shughuli za ukulima, wakihofia maisha yao kutokana na mashambulizi ya kigaidi katika eneo hilo.
Kwa zaidi ya miaka 5 sasa, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Lamu hawawezi kutekeleza shughuli zao za kilimo kutokana na mashambulizi ya kigaidi katika eneo hilo.
Sisi haja yetu ni usalama, haja yetu twataka kusaidiwa, tupate usalama karibu na sisi, tusidhulumiwe, tusiharibiwe mashamba yetu, wala tusipingwe katika harakati zetu za kuchangia uchumi wa kilimo katika Kenya hii.
Kwa mujibu wa wakazi hao, uwepo wa maafisa wa polisi utasaidia sana katika kukabiliana na mashambulizi hayo.
Pia kuna viongozi waliahidi kwamba ikiisha watatoa mabati ili kwa sababu pale kuna nyumba ambazo bado hazijajengwa za maaskari, choo, lakini jengo liko tayari.
Ambapo sahii anaona nyumba ya polisi pale, na mara nyingi sana mtu mnyonge akiona nyumba ya polisi anajua pale pana usalama pale, lakini sasa ni gofu. Je, ni haki kweli mahali ambapo serikali au serikali ya government au serikali ya county imepoteza pesa alafu hiyo pesa ibaki tu hivyo namna hii bila kwamba itafanya yale majukumu yake?
Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa serikali kujukumika katika kurejesha amani katika eneo hilo na kukamilisha ujenzi wa nyumba za polisi ambazo zitafanikisha hali ya kawaida kurejea katika eneo hilo.
Saa hii tunaomba serikali iwajibike. Kwanza tukijua sasa budget ya polisi ya pesa kutoka treasury iliondolewa kutoka ofisi ya rais.
Arnold Fedha, Darubini.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Mtazamaji, unaweza kupata huduma 3,000 za serikali kupitia mtandao, huku serikali ikidhamiria kuongeza huduma nyingine 2,000 zitakazopatikana kielektroniki kufikia mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo amesema upatikanaji wa huduma za serikali mtandaoni utaimarisha ufanyaji kazi pamoja na kupiga jeki ubunifu wa utumizi wa teknolojia. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Serikali inadhamiria kuzindua kadi ya kidijitali ambayo itasaidia Wakenya kupata huduma muhimu za serikali kielektroniki. Na ili kufikia hatua hiyo, serikali ilianza shughuli maksusi ya kuyakinisha huduma zake mtandaoni. Lengo hasa lilikuwa kuhakikisha huduma 5,000 za serikali zinatolewa kielektroniki kufikia mwezi Juni mwaka huu. Kufikia sasa, huduma 3,000 za serikali zinatolewa kwenye mtandao.
When we started off about 1.5 months ago, we were only at a meager 350 government services.
Wakati huo huo, vyama vya wakulima wa pamba vinakiti vinu vya kuchambua pamba ili kuongeza thamani, huku bei ya pamba iliyochambuliwa ikiongezeka kwa 20%. Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wakulima cha Lake Kenyatta, Joseph Macharia, amesema kwamba kutokana na msisimuko wa wakulima wanaokuza pamba kisaki, yani GMO, pamba iliyochambuliwa itanunuliwa kwa urahisi kwenye vinu hivyo na kuongeza mapato ya wakulima. Hatimaye kampuni ya Africa Logistics Properties inashirikiana na shirika la fedha duniani IFC kuharakisha utumizi wa teknolojia ya ujenzi wa mijengo inayoafiki kanuni za kimazingira kuambatana na viwango vya ubora wa ramani za mijengo. Taasisi hizo mbili zitashirikiana kufanikisha mpito huo wa teknolojia katika ujenzi wa nyumba humu nchini ili kupunguza kiwango cha hewa chafu ya carbon. Ushirikiano huo pia utawezesha uzingatiaji wa ramani bora na kanuni za ujenzi.
The real estate industry being the biggest contributor in terms of greenhouse gas emissions is seen as a low-hanging fruit in terms of being able to make a difference as quickly as possible. By implementing the green initiatives and the sustainability initiatives that we have to make the buildings green, we're saving on average 1.7 million liters of water per month in a typical 10,000 square meter building. You're saving, what, 48% in your utility bills as energy savings.
There you are, Miguel. Are you hiding from me? He made a fool out of me. I thought he was my boyfriend, but no, he was going out with one of my friends as well, and at the same time.
What? No. Sorry, Marisol, but it's hard for me to believe what you just said.
Well, since we're talking about the past and about that missing boy, if my calculations are correct, that boy would actually be about the same age as you are. Hmm?
Ruben, I honestly don't know why we can't be friends. Just like we used to be when we were young and when we didn't used to fight a lot and we could hang out together. Ruben, I really want to be your friend.
Put your rage aside and forget the rancor. Because it will end up destroying you as a whole, darling. I beg you.
I, William Samoei Ruto.
After the dust settled on rigorous campaigns, Kenyans are waiting for elected leaders to deliver on their pledges.
To have clean, accessible drinking water across the county.
The hustle of everyday Kenyans is encouraged and rewarded.
Operationalizing Kerugoya Level 5 Hospital.
A functioning school feeding program.
But how have the leaders performed so far?
The percentage of A's in 2021 were more than those ones in 2022.
We will not politicize security, because if we do so, we endanger the country.
Every week, we bring you an honest assessment of the national and county governments.
One of the best ways of accelerating national development is through collaboration with county governments.
The Scorecard at 10 p.m. on KBC Channel 1.
Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa habari za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangwananga na taarifa kwamba timu ya taifa ya hoki ya wanaume wachezaji wenye umri chini ya miaka 21 iliboresha matumaini yao ya kufuzu kwa mechi ya fainali ya mashindano ya kuwania kombe la chipukizi barani Afrika baada ya kuishinda Zimbabwe mabao 3-1 mjini Ismailia, Misri. Timu hiyo sasa inahitaji kushinda mechi ya kesho dhidi ya Afrika Kusini ili kufuzu fainalini. Tazama.
Taifa ya hoki ya wanaume ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 21 iliboresha matumaini yao ya kufuzu kwa mechi ya fainali baada ya kuilaza Zimbabwe mabao 3-1 katika mechi ya pili ya mashindano ya hoki ya kuwania kombe la chipukizi barani Afrika jijini Ismailia, Misri. Timu hiyo kwa sasa inashikilia nafasi ya pili msimamoni ikiwa na alama 3 nyuma ya Afrika Kusini inayoongoza. Timu hiyo itamenyana na Afrika Kusini katika mechi ya mwisho ya makundi hapo kesho jioni. Kwingineko, makala ya mwaka huu ya mashindano ya marathoni ya Lewa yataandaliwa tarehe 24 mwezi wa Juni katika mbuga ya wanyamapori ya Lewa huko Isiolo. Mbio hizo zinanuia kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa wanyamapori na pia kuchangisha pesa za kusaidia juhudi za uhifadhi wa wanyamapori humu nchini. Jumla ya washiriki 1200 wanatarajiwa kujiandikisha kushiriki katika makala ya mwaka huu ambayo yatajumuisha mbio za kilomita 42, mbio za nusu marathoni na mbio za kilomita 5 kwa watoto.
We are committed to supporting the growth and development of sports. In terms of the youth, that's a big part of what we believe in. And then also conserving the environment.
This year we're encouraging you to ditch the desk and come run in the wild in one of Kenya's World Heritage Sites.
Shughuli za usajili wa washiriki zitaanza kesho. Nora Mwangi, Darubini.
Kwingineko ni kwamba Lawrence Okuta, Sami Kadenge, Edwin Okongo na Crispin Ochanda wamefuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya ndondi ya wanajeshi mwaka 2023 baada ya kushinda robo fainali zao leo. Wakati huo timu ya taifa ya ndondi ya wanawake almaarufu Hit Squad itaondoka hapo kesho kuelekea India kabla ya mashindano ya dunia yatakayoanza tarehe 15 jijini New Delhi.
Timu ya taifa ya ndondi ya wanawake almaarufu Hit Squad itaondoka humu nchini kesho kuelekea nchini India kwa makala mwaka huu ya mashindano ya dunia yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 15 hadi 26 mwezi huu jijini New Delhi. Kikosi kinachosafiri kinawashirikisha Christine Ongare anayepigana kwenye pigano la uzani wa minimum, Ann Wanjiru anayeshiriki uzani wa light, Veronica Mbithe uzani wa fly, Amina Martha uzani wa bantam na Pauline Chege uzani wa fedha. Bondia wengine kwenye kikosi hicho ni Stacy Ayoma, Teresia Wanjiru, Friza Anyango, Lona Kusa, Elizabeth Akinyi na nahodha Elizabeth Andiego. Wakati huo huo, Lawrence Okuta, Sami Kadenge, Edwin Okongo na Crispin Ochanda wamefuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya ndondi ya wanajeshi mwaka 2023. Lawrence Okuta alimshinda Isaac Mikwabe kwenye robo fainali ya kitengo cha kilo 75. Sami Kadenge akamlemea Alphonse Kamau, naye Edwin Okongo akambwaga Victor Mwalili. Katika pigano la kitengo cha kilo 80, Crispin Ochanda alimshinda Kevin Onyango. Katika kitengo cha kilo 57 fedha, Dennis Mwendwa alimshinda Hassan Omar.
This is a 3-day event. Tomorrow we go to semis and then finals on Thursday. We have a list of prizes for the best winners, also trophies for the teams and also for the individual players.
Hatimaye Ben Kariuki aliibuka mshindi wa mashindano ya gofu ya ukumbusho wa Larry Timmons mwaka huu katika uwanja wa gofu wa Njoro baada ya kujipatia alama 42. Bethwel Mwaura alikuwa wa pili kwa alama 39 katika mashindano hayo yaliyodhaminiwa na shirika la bima la Pasis. Esther Karuga aliibuka mshindi kwa upande wa akina dada baada ya kupata alama 41 huku Virginia Njenga akimaliza wa pili kwa alama 40.
Ni hayo tu kwenye habari za spoti. Naitwa Timothy Kipnusu Chumba pamoja na Sarafina. Pigilia msumari wa mwisho kwenye Darubini.
Na mtazamaji, kumbuka hapo awali tulikuarifu kwamba kuna hafla ambayo inazidi kuendelea moja kwa moja kutoka Kigali nchini Rwanda, ambapo shirikisho la soka CAF linatoa tuzo kwa marais wawili barani Afrika ambao wameonyesha jitihada zao katika kuboresha mchezo wa soka katika mataifa yao. Mtazamaji, ni hafla ambayo inaendelea kwa sasa, lakini tumerekodi matukio na kuanzia mwendo wa saa 5 kamili usiku wa leo tutakuwa tunakuchezea kuanzia mwanzo hadi tamati.
Bila shaka mtazamaji, utakuwa unazipata picha hizo mbashara kabisa kama unavyoona hapo kwenye runinga yako. Na vile vile mtazamaji, kumbuka hii leo pia mida ya saa 4 za usiku tutakuwa tunakuzindulia makala spesheli kabisa inaitwa Scorecard naye Brian Kimani na vile vile Mariambo. Na mtazamaji, usikose kabisa makala hayo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Brian Muraru. Kuwa na jioni njema na vile vile wiki njema.
Kwa niaba ya wale wote walifanikisha matangazo haya, mimi ni Ben Chumba. Kwa heri, uwe na heri, alamsiki.
I, William Samoei Ruto.
After the dust settled on rigorous campaigns, Kenyans are waiting for elected leaders to deliver on their pledges.
To have clean, accessible drinking water across the county.
The hustle of everyday Kenyans is encouraged and rewarded.
Operationalizing Kerugoya Level 5 Hospital.
A functioning school feeding program.
But how have the leaders performed so far?
The percentage of A's in 2021 were more than those ones in 2022.
We will not politicize security, because if we do so, we endanger the country.
Every week, we bring you an honest assessment of the national and county governments.
One of the best ways of accelerating national development is through collaboration with county governments.
The Scorecard at 10 p.m. on KBC Channel 1.
Macallin, waxaan maqlay inaad iragto arabtay.
Ha. Ha. Sagel. Sagel. Unajua mambo tuliyopewa ya kufanya ni ya muhimu sana. Mambo tuliyotawazwa nayo.
Ndiyo mwalimu, naelewa.
Na unaelewa nitamzuia yeyote yule anayejaribu kutuzuia kufanya kazi hii. Mahim fahamte?
Ha. Funky mahe.
Fierce. Fierce.
Lakini nini inaendelea mwalimu?
Huyu hapa ni mhalifu. Anajaribu kuzuia kazi yetu kufanyika. Hili jiwe nataka ulitoe. Aache kuzuia kazi yetu kufanyika.
Lakini yeye ni nani?
Hiyo inajalisha. Cha muhimu ni amekuja kufanya nini huku. Nitamzuia yeyote. Nitammaliza yeyote anayejaribu kuzuia kazi hii kufanyika. Kolkota?